Na hiyo wiki ndio nimetambua hakuna maombi ya bure. Kila ombi inaombwa liko na nafasi yake. Nikianza mimi sikuwa ninajua. Tukashika mtoto mdogo sijui standard what, walimuingisha kwa Illuminati standard 5. Sasa nikaitwa hapa, ameanguka kule. Nikakataa kwenda kwa sababu ni kwa manyumba. Baba yake akaniambia ni kwangu twende. Nikaita kijana anaitwa Dickson, tulikuwa na yeye. Tukaenda kuomba huko, tukakuta mama ndiye anaombea huyo mtoto. Nikamwambia uwezi ng'oa pepo iko kwa mtoto wako, manake wewe mwenyewe pia ni nyama yao. Tukaombea mtoto, mapepo sikasema sinamtumianga kuua watoto wale ameua, wakasini yake waandi yake wakatajwa. Nikamuuliza mumepanga nini? Akasema huyu anatuombea hapa mama tumempangia na yeye. Somebody say amen. Akatuambia huyu anaomba hapa hajui. Na unajua nilikuta mama amewekelea magoti kwa mtoto, toka shindo, na anaomba na Biblia. Anapiga hivi na Biblia. Kama hii Biblia ni kitabu my friend, wewe toa pepo hata zero hivi. Utaomba nayo na wakuue nayo. Na siku ya kusikwa basi aisome ule mstari unasema waumie muthangani na ukashoka kitooni. Basi wako na haraka hiyo sana. Iko Genesis. Angalia mwea waumie ondo waumie kitooni wasoka kitooni. Unarudi kwa walituambia wale watu wameua. Nikatuma hizo mapepo kiroho nikawaambia nataka mwende muniangalilie fulani yako wapi. Wakaniambia hata ndio huyu huku. Yaani mpaka wale watu wamekufa, wameuawa, huyo mtoto alikuwa na uwezo wa kuwaona huko. Akaniambia usiku na kutaka fulani huko. Nikamuuliza hii habari ushaiambia mama yako? Akaniambia siwezi waambia. Naongea habari za wiki hii. Zima hiyo mic wakati isonga. Ndio isipige pige hiyo kaduru kidogo. Nikamuita kando sasa, nikamwambia usinifiche sasa. Niambie ulipewa hizi nguvu aje? Akaniambia andia alinipatia kichwa cha mtu kikiwa kimefungwa kwa karatasi. Nikamuuliza iko wapi?